Mimi nipo Kariakoo tangu jana asubuhi, nimeamkia hapa. Jukumu letu kubwa sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam ni kuimarisha usalama. Kuimarisha usalama, kuona kwamba watu wanafanya shughuli zao bila hofu, lakini shughuli za kiuchumi na za kijamii kwenye eneo hili lenye watu wengi linaendelea. Kwa hiyo kulikuwa kuna taarifa kwamba kuna kikundi cha watu wachache kinajaribu kuwatisha watu kwamba wasifungue maduka. Tukaona sasa hapo wanavuka mipaka na kuingilia jukumu letu. Swala la kutofungua au kufunga ni swala binafsi. Kwa hiyo kama kuna watu wanataka kuendelea na biashara, kwa maana wanafungua maduka yao, hawapaswi kutishwa hata kidogo. Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachotaka kukifanya. Kwa hiyo sisi tumekuja kuona kwamba kama kuna kikundi kinapita na kuwalazimisha watu wasifanye biashara, hicho ndio kikundi ambacho sisi itabidi tukihoji kwa kina. Na ndio maana baada ya kupita baadhi ya maeneo unaona maduka yamefunguliwa na tumewahakikishia usalama. Na natoa tahadhari. Natoa tahadhari juu ya kuingilia uhuru wa mtu kwenye biashara yake. Anayefunga kama anafunga afunge, lakini anayefungua asitishwe wala asifanyiwe kitu chochote. Hilo ndio jukumu letu sisi jeshi la polisi. Kwa hiyo tunashukuru baada ya kupita baadhi ya mitaa maduka yanafunguliwa kwa baadhi ya mitaa, maduka yanaanza kufunguliwa. Kwa hiyo sisi tuko katika eneo hilo.
Na afande, wakati ambapo na sisi tulikuwa tunapita maeneo mbalimbali na hata watu ambao tumezungumza nao mubashara wamelalamikia kwamba kuna hao watu wanasema kwamba kuna kikundi. Je, kuna watu wote mpaka sasa hivi mnashikilia?
Kusema kweli tunafuatilia kwa karibu sana. Wakati mwingine unajua jamii hii baadhi yao wamejengeka katika kuzungusha taarifa, rumor mill, taarifa zinazunguka za kukatisha tamaa watu. Ni mtindo, ni mfumo. Kwa hiyo mtu hata hajathibitisha jambo anasikia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, anatekeleza. Lakini sisi tumekuja kuhakikisha kwamba watu hawana hofu. Anayefungua duka afungue, na ninatoa tahadhari. Tahadhari yenye mchanganyiko wa onyo. We kama unafunga funga, lakini mtu akifungua ukamfuata kwamba afunge, hapo unanitafuta mimi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni usalama. Na hapo kwa kweli huo mchezo uangaliwe katikati ya. Tusije tukalaumiana kwenye mchezo huo. Anayefungua afungue, anayefunga basi sisi hatuingilii kati. Sisi ni usalama kwa watu na mali zao.
Afande, intelligence imebaini ni nini? Ni kwa nini watu wanashinikiza wengine wasifunge? Intelligence imebaini nini?
Kuna masuala mengi ambayo kimsingi mimi sitaki kuyaingilia kati, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja, ameongea vizuri kwa kina, ametoa maelekezo mazuri. Sasa tamko la Mheshimiwa Waziri Mkuu liko wazi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kuwalinda wale ambao wanafungua maduka. Na unaona baada ya kupita pita maduka yanafunguliwa. Kwa hiyo wale wanaofunga wafunge, lakini narudia, kuenda kumbugudhi mtu ambaye anafungua duka lake, hapo utakuwa tutafuta sisi jeshi la polisi. Kila mtu ana uhuru wake, kila mtu ana haki yake. Kwa hiyo ni swala la uhuru wa kila mtu. Ndio maana baada ya kupita baadhi ya maeneo unaona biashara zinaendelea, na kusema kweli natoa tahadhari. Tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana swala hili. Jukumu letu ni usalama. Jukumu letu ni usalama, na ajenda binafsi zisiingizwe kwenye ajenda za kitaifa. Sisi usalama utaimarishwa, na kama nilivyotoa tamko la kipolisi kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam, sisi watu wanaofungua maduka tunawahakikishia usalama. Tunawahakikishia usalama. Kwa hiyo kisitokee kikundi cha kudai kwamba ukifungua tutakufanya hivi au vile. Umeona tumepita, nimeweka askari mitaa mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Mtu akifunga afunge yeye kama binafsi, lakini asilazimishe mtu mwingine anayetaka kufanya biashara kwamba na yeye afanye kama anavyotaka yeye. Na kwa sababu hiyo ndio maana baadhi ya maduka umeona yamefunguliwa, na nimetoa Onyo kali kwa mtu atakayewabugudhi watu wanaofungua maduka. Narudia, sina mzaha juu ya hilo la kuingilia uhuru wa mtu binafsi katika biashara. Wanaofanya biashara wafanye na wasiache kufungua kwa hofu yoyote. Ndio maana niko mtaani.
Vipi, unaona nyie hamjafunga?
Si hatujafunga kwa sababu hii ni kama hospitali, ukifunga utaua watu. Ndio maana hatujafunga. Si unaona wagonjwa kama hivi?
Kwa nyie mnaendelea kutoa huduma zenu kama kawaida.
Tunaendelea kutoa huduma kwa sababu hii ni hospitali. Kwa mfano mimi nilifunga, nikapigiwa simu, nikaambiwa njoo kuna mgonjwa hajamalizia dozi yake. Kwa hiyo nikarudi.
Lakini hoja za wafanyabiashara nazo zisema wanazitambua.
Wajua kinachofanywa na serikali ni kwamba serikali inataka kukusanya pesa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Ukipata accident ukienda Muhimbili utibiwe, barabara ziwe nzuri, shule ziwe nzuri. Si kwamba hatufahamu serikali kwa nini inakusanya pesa, lakini katika ukusanyaji wa pesa unatuumiza sisi wafanyabiashara. Wajikuta kwamba pesa zote zinarudi serikalini, sisi wenyewe twashindwa kujikimu. Kama hivyo, angalia watu wote wamekimbia, wamehama Malawi. Umeona maduka yalofungwa Ilala, wafanyabiashara wote wa Ilala wamehamia Malawi, wamehamia Kenya. Wanaenda fungua biashara nchi za jirani, kwa sababu hii nchi haikaliki. Kuna watu wafanya vitu ambao viongozi wa juu wao hawajui wala hawajawatuma. Mkenya akija kununua mzigo hapa atanunua kwa njia za haki, au Mzambia, lakini akifika atakamatwa na trafiki, atakamatwa na polisi, ataambiwa vibali feki, sijui mzigo umefanyaje, sijui nini. Kwa hiyo wanakata tamaa, wanaamua kuondoka. Na serikali itakapowapiga vita wafanyabiashara, ina maana ndo nchi imekufa, wafanyabiashara wanahama. Mimi naweza kukuelekeza sehemu ambazo ukakuta Watanzania wanahama, wanakimbia kwa ajili ya unyanyaswaji. Na huu unyanyaswaji mimi naamini kabisa ngazi za juu hawajui chochote.
Tunakushukuru sana afande. Unaitwa nani bwana?
Naitwa Joshua Kofongo.
Nimekuona kamanda anavyozungumza ulikuwa unatingisha kichwa, umeelewa nini?
Kifupi tunasema kwamba kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo ndio tunaoumia zaidi. Naweza nikasema hivyo kwa sababu wengine tunategemea kwa China, tunategemea kwa Waswahili. Kwa mfano kama leo hatukuweza kutoka, tunachukua vyombo mtaani, tunaenda tunachukua vyombo kwa Wachina, tunaenda mitaani kupata riziki. Umefahamu? Sasa siku ya leo toka jana wanasema wamegoma, hawataki kufungua. Umenielewa? Sasa tunashindwa kufahamu serikali yenyewe imejipanga vipi, kwamba mtu anafunga tu, yupo ila anafunga ila yupo, kwamba anaogopa akifungua tu, kama alivyosema kamanda, wanaingia wanamfanyia fujo, wanaondoka. Hicho ndicho wanachokiogopa, kwamba wakifungua tu. Sasa je, kamanda, utatusaidia vipi hawa waliofunga? Sio kwamba wameondoka, wapo wanasubiri kwamba sijui wanachokisubiri kitu gani, halafu baadaye wafanye nini? Wafungue, waadhibishwe na wao. Sio kwamba eti hawapo, wapo. Kwa nini afunge? Kwa nini afunge?
Usalama upo.
Na usalama upo.
Shoprite.